Naam, leo namzungumzia Nduna Songea Lwafu Mbano, Mngoni aliyewavuruga Wajerumani wakamtia kitanzi wa mnyonge, kitanzi kikakatika chenyewe, wakamrudia tena kikakatika, wakarudia tena kikakatika, wakarudia mara ya mwisho kikakatika, halafu kilikatika utadhani shingo ya Nduna ilikuwa ni kisu. Wazungu wakatoka jasho, nini hiki? Mwanaume wa shoka akawaambia, nipigeni risasi kwa kitanzi mtasubiri sana. Wazungu wakamtwanga risasi, jamaa akafa kweli. Wakamzika pembeni ya kaburi walipozikwa mashujaa wenzake 66 bila kuchelewesha. Waliogopa angemzika kaburi moja na wenzake angewafufua, lakini bado wakawa na mashaka. Wakamkata kichwa na kuondoka nacho eti kukifanyia uchunguzi. Uchunguzi au ushirikina? Unajua hapo ndipo Waswahili tunapofeli. Mzungu anaondoka na kichwa cha babu yako halafu unasema kaenda kutafiti, lakini angeondoka nacho Mngoni ungesema kaenda kutambika. Bure kabisa. Mie nachojua wazungu walikwenda kutambika, ndio maana wakamruzuku Nduna Songea jina la mji. Mji wa Ndonde ukaitwa Songea. Lengo ni kuulinda mji kwa nguvu za Songea, na kweli tangu Ndonde iitwe Songea mji umetulia hadi leo. Songea ni shwari, inalindwa na kichwa cha Songea, na hiyo ndiyo asili ya Songea kuitwa Songea, tofauti na asili ya majina ya miji yenu. Majina mengi ya miji yenu yametokana na makosa ya wazungu katika kutamka. Mzungu anaposhindwa kutamka Oldupai anatamka Olduvui. Wamasai wakakubali makosa kuwa vema, ndiyo yale yale ya kusema eti tumetokana na nyani. Nyani linazaliwa likiwa nyani na linakufa likiwa nyani, halafu tunafundishana ati sisi tulikuwa manyani ya kale. Ajabu kweli. Lakini Wangoni nao walikuwa jeuli aisee. Sipati picha Mjerumani asingewanyonga leo, hali ingekuwaje? Dunia nzima tungekuwa Wangoni na Bambo angekuwa superstar hadi London na Paris, halafu ngoma ya Mganda ingechezwa na dunia nzima, maana kila walikopita walihakikisha kila mtu anakuwa Mngoni. Waliobatiza watu kwa upanga, ndio maana kuna hadi Wangoni Wasukuma, akina Chisi, Ntara, Mpepo, Satu, Zinyungu, Chawa na Mzila. Wengi wako Masumbwe Geita. Halafu hawa jamaa walikuwa wezi wa mifugo na watu. Wakivamia sehemu walinyonga vikongwe na kuondoka na vijana wenye nguvu na wakakamavu. Habari za ng'ombe hazeeki maini hazikuwahusu sana. Mabinti wabichi waliwaoa na wavulana walipelekwa vitani kupigana kwa ajili ya taifa la Wangoni. Historia ya Wangoni inashangaza, inashtua, inahuzunisha na kufurahisha kwa wakati mmoja. Imagine mtu anatoka South Africa kwenda kuishi Mpitimbi Songea. Hayo sio maajabu? Dogo mmoja anasema Zwangendaba alizingua, maana leo angekuwa chama moja na Julius Malema. Hawa Wangoni walipotapakaa dunia nzima kama wana wa Israeli, asili yao ni pale Afrika Kusini. Wanatoka katika jamii ya Wanguni, walisambaa kumkimbia Shaka Zulu aliyetaka kuwatafuna. Waliondoka enzi za Mfikane War. Shaka Zulu ndiyo alikuwa mfalme wa Wangoni. Huyu bwana furaha yake ilikuwa ni kuchinja watu, asipochinja aliugua kichaa, akichinja alikaa sawa. Alivamia jamii nyingi kupanua himaya yake. Kazi ilifanywa na makamanda wake wa vita akiwemo Zwangendaba, Kaziguda, Jere Gumbi. Akiwatuma vitani mkashindwa, adhabu yake ni kifo. Zwangendaba baadaye alikuja kuwa miongoni mwa wahasimu wakubwa wa Shaka Zulu. Alikuwa upande wa Zwide, adui mkubwa wa Shaka Zulu, hivyo ilitakiwa kuchinjwa, ikabidi akimbilie Swaziland kwa King Mswati. Akiwa na wafuasi wake walikimbia mwaka 1819. Huyu Mswati ni Mngoni aliyeoa vibinti vibichi kila mwaka. Mngoni kwa wanawake, lo, ukimwagiza Mngoni pesa itafika, lakini mke hafiki kabla hajamla. Lo, tunawatania tu. Hivi kweli kuna mtu asiyependa wanawake dunia hii? Labda mgonjwa. Nabii Josephat Mwingira, Mngoni wa Litui, yeye anasema anapenda nyama, sio nyama ya kupika, nyama ya zegembe. Wangoni bana. Ukifika Songea unakuta tutoto tuna tutoto. Karibuni Songea. Halafu Wangoni walifika Swaziland wakiwa Wanguni Wathonga, ndio walituita Wangoni baada ya kushindwa kutamka neno Wanguni. Zwangendaba akiwa pale Eswatini alikutana na jemedari mwingine wa vita aliyemkimbia Shaka Zulu. Jemedari huyo ni Zulu Gama. Basi bwana Zwangendaba na Zulu Gama wakaungana na kuanzisha safari kuelekea kaskazini zaidi, wakajikuta mto Zambezi, mto wenye boda iliyounganisha nchi nne: Zambia, Botswana, Zimbabwe na Namibia. Inaitwa Kazungula. Hakuna boda kama hiyo popote pale duniani zaidi ya hiyo. Halafu pamechangamka sana. Madereva wa malori wanajua kinachowatoaga akili wakifika katika hilo boda la Wangoni. Wanguni hao Pale Zambezi walikaa miaka 4 wakitafuta namna ya kuvuka huo mto wa nne kwa ukubwa wa Afrika ili waendelee kujitanua. Kwa miaka hiyo 4 walioishi hapo Zambezi walifanya ushenzi mwingi sana. Walivamia vijiji vya jirani zao, waliua watu, waliteka watu, walipola mifugo na mali za watu, walioa mabinti za watu kwa lazima, yaani ilikuwa patashika nguo za ndani kutoboka, za nje kusalimika. Wangoni waliwekeza sana katika vita kama Wamarekani kwa sababu katika vita kuna ulaji. Wamarekani walimchukia Donald Trump kwa sababu katika utawala wake hakuingiza nchi yake vitani. Wangoni hao kabla ya kuvuka katika mto Zambezi katika nchi ya Wandebele, yaani Zimbabwe ya leo, Mputa Maseko na Zulu Gama wote majemedari wa vita walitwangana hadi Mputa Maseko akakimbilia Msumbiji na mwaka 1848 alivuka mto Ruvuma kuingia Songea. Kundi la Mputa Maseko likaandika historia ya kuwa Wangoni wa kwanza kukanyaga ardhi ya Songea. Wakati huo wenyeji wa eneo hili waliitwa Wayao, Wanyanja, Wamatengo, Wanindi. Kabila la Wandendeule limetokana na Ndandavule, maana yake nitafanyaje, yaani wafanyeje baada ya kuvamiwa na Wangoni. Wamatengo ndio wakaamua wakimbilie milimani maeneo ya Mbinga. Lengo la kwenda milimani ili kuweza kumuona adui kirahisi na kumdhibiti. Zamani watu walichagua maeneo ya kuishi kwa malengo maalumu. Siku hizi sehemu za kuishi unapangiwa na serikali. Mgawanyo wa makabila mkoani Ruvuma yameufanya mkoa huo kuvunja rekodi Tanzania ya kuwa na wilaya yenye kabila lake na lugha yake. Wangoni Songea, Wandendeule Namtumbo, Wayao Tunduru, Wamatengo Mbinga na Wanyasa Nyasa. Wandendeule nao walikuwa watata, usiwaone hivyo. Walimtoa jasho Nyerere wakati wa harakati za kupigania uhuru. Nyerere alivyopata uhuru akawazira. Chifu yao Tani Tatu ndiyo aliwaponza. Ishu yenyewe ilikuwa hivi. Mwaka 1953 Waingereza walipopata uhuru, Waingereza waliwapatia uhuru Wandendeule kutoka kwa Wangoni, madaraka wakampa Tani Tatu. Tani Tatu alikuwa kibaraka wa Mwingereza, halafu ni jamaa alipanda hewani miraba mitatu. Wazungu walimpanga Tani Tatu amuue Nyerere. Kweli bwana, Tani Tatu alivyopata taarifa kwamba Nyerere anapita Namtumbo kuelekea Tunduru, alichimba shimo barabarani maeneo ya Ruegu ili Nyerere apate ajali kisha wamuue. Mzee Mang'unyuka ndiye aliyemwokoa Nyerere. Nyerere aliahirisha safari na kulala pale kwa mzee Mang'unyuka. Ukifika pale kuna kibao kimeandikwa hapa ndipo alilala Nyerere. Nilikuwa nachomekea tu habari za Tani Tatu, sasa tuendelee. Novemba 19, 1835 kundi la Zwangendaba walivuka mto Zambezi na baadaye kuingia nchi ya Ufipa. Hawa jamaa wakati wa kuvuka mto huo makamanda ndio walikuwa daraja, raia wakavuka. Sisi kwetu mitalo ikijaa maji hadi makamanda wanabebwa migongoni wavuke. Bongo kuna mambo nyie. Wangoni wakafanikiwa kuingia nchi ya Ufipa, kula na kunywa vya kuiba vya majirani zao. Wafipa pamoja na uchawi wao walinywea kwa Wangoni. Aliyesimama sekta ya uchawi wa Wangoni alikuwa Nduna Songea Mbano, kwa uchawi na uganga kata ushanga wa Sumbawanga cha mtoto. Huyu jamaa ndiye yule aliyegoma kufa kwa kitanzi cha Wajerumani akaja kufa kwa risasi baada ya yeye mwenyewe kutoa maelekezo ya namna nzuri ya kumuua. Nduna Songea ndiye alikuwa na hirizi ya Wangoni, ndiyo maana walipomuua dola ya Wangoni ilianguka na haijainuka tena hadi leo. Halafu Wangoni walipofanya kosa kubwa ni kumwacha Songea akafa na ujuzi wake. Ujuzi wake ungetufaa sana katika kupunguza gharama za kuwalinda viongozi wetu na kuzielekeza kwenye maendeleo. Imagine safari ya rais kwenda Songea inakula shilingi ngapi? Haya, hapa tukisema tuchangishane fedha nchi nzima tuwape waganga na waganguzi wafanye utafiti kujua mitishamba aliyotumia Nduna Songea ili itufae maishani, tutaambiwa ni ushirikina wakati vyote vimeumbwa na Mungu. Sisi ni wajinga katika mengi. Basi bwana, mwaka 1848 Zwangendaba akiwa bado yuko Ufipa alifariki dunia na kuacha ugomvi mkubwa kati ya kaka yake Mgwai Jere na Ntabeni Jere, wote wakitaka kubeba mikoba ya kaka yao kwa sababu marehemu hakuandaa mrithi wake mapema kama ilivyo kawaida kwa viongozi wengi wa Afrika. Tatizo wa Afrika tunaishi jana na leo, kesho itajijua. Kifo cha Zwangendaba ukapelekea umoja wa Wangoni kuvunjika na kuzaliwa makundi manne hasimu. Kundi moja la Wangoni likiongozwa na Mtambalika na Mpangalala liliondoka Ufipa na kuelekea ziwa Tanganyika na kuibukia Ujiji. Waha wakawatimua na kukimbilia Unyamwezini na Usukumani. Waliokwenda Usukumani waliweka makazi yao pale Usumbwa Geita. Wangoni hao waliitwa Watuta.
Sehemu ndogo ya kundi hilo wapo Ukimu na wengine Kahama. Hawa ndio waliomfundisha Mtemi Milambo mbinu za kijeshi. Milambo alikuwa swaiba mkubwa wa Mzee Mpangalala, kiongozi wa Wangoni wa Tuta. Mbinu alizofundishwa na Wangoni alizitumia kwenye jeshi la Warugaruga. Katika jeshi hilo watu 2500, Wangoni walikuwa 1500. Waliwakabili Waarabu vilivyo. Wangoni walimfundisha Milambo staili ya kupigana kwa mikuki mifupi na mbinu nyingine za Shaka Zulu. Kundi lingine la Wangoni wakiongozwa na Mpezeni, mtoto wa kwanza wa Zwangendaba, waliondoka Ufipa kuelekea Zambia, walifika Chipata, wapo hadi leo. Ndio Mpezeni Kingdom. Huwa wanakwenda Songea kwenye sherehe za mashujaa kila mwaka, huwa zinafanyika kwenye makumbusho ya Majimaji. Kundi lingine likiongozwa na Mbelwa, mtoto mwingine wa Zwangendaba, lilielekea Malawi. Hawa ndio walisindikizwa na Zulu Gama, waliweka makazi yao maeneo ya Mzimba. Ndio hawa akina Nkosi ya Makosi Mbelwa watano. Ukifika pale Mzimba Heritage Center utashangaa mila za Wangoni zinavyofanana na mila za pale Majimaji Songea. Mpango wa kundi hili lilikuwa si kuweka makazi pale Malawi, bali ilikuwa ni kurudi kwao Afrika Kusini baada ya kusikia Shaka Zulu amefariki. Shaka Zulu alikufa Septemba 22 mwaka 1828. Hakuna aliyeamini kama Shaka Zulu angekufa kutokana na ukatili aliyokuwa nao. Basi bwana, Zulu Gama na Mbelwa wakaanza safari ya kurudi kwao South. Walipofika Zimbabwe walikwama kwenye machimbo ya dhahabu. Walikuta upinzani mkubwa, hakuna mgeni kupita. Wakati huo hapo Zimbabwe palichangamka kwa machimbo ya dhahabu, utadhani Geita Tanzania. Dhahabu ya Zimbabwe ilisafirishwa sehemu mbalimbali duniani, hata ile dhahabu aliyotumia Mfalme Suleimani kupamba hekalu lake ilitoka Zimbabwe. Kutokana na upinzani huo ndio wakarudi Malawi. Kundi la nne ni lile la Zulu Gama. Hili limemeguka kutokea Malawi baada ya Mbelwa kugombana na Gama. Gama akasema isiwe tabu, akarudi zake Tanganyika na kufika maeneo ya Usafwa, Ukinga na Upangwa. Aliingia pale mwaka 1858 akiwa na wafuasi wake kama kawaida. Zulu alipofika Upangwa alikaribishwa na Chifu Kidolile wa Upangwa na kufungua ngome yake ya kijeshi maeneo ya Mtapatapa. Mputa Maseko aliposikia ujio wa kundi lingine la Wangoni maeneo ya Upangwa, alikusanya jeshi lake na kwenda Upangwa kukutana nao ili kujua ni akina nani, limetokea wapi, walikuwa wanakwenda wapi na walikuwa wanatafuta nini katika himaya yake. Alipofika Zulu Gama akamdanganya kwamba tumesikia una vita kali, nikaamua nije nikusaidie baada ya kukorofishana na Mbelwa. Mputa Maseko akamwambia kama ni kweli, mbona hamkuni taarifu kuhusu ujio wako hadi nakuja kuambiwa na wengine? Mputa akajua kuna kitu hapa, haiwezekani mtu waliyetwangana huko nyuma aje kumsaidia. Basi Mputa Maseko akawakaribisha Kimachale na kuwaasa wahamie Mngongoma Songea. Leo Mngongoma ndio kijiji cha Mputa, kiko wilaya ya Namtumbo. Lengo lake awe nao karibu ili iwe rahisi kuwadhibiti kwa lolote. Hiyo ni moja ya mbinu za kijeshi, adui msogeze karibu. Zulu Gama aliruhusu makamanda wake wachache kwenda kuishi na Mputa Maseko Songea, huku yeye akiumiza kichwa namna ya kumuua Mputa Maseko. Kabla ya lengo lake halijatimia, Zulu Gama aliugua na kufariki akiwa bado yuko Upangwa. Alifariki mwaka 1858 na kuacha watoto wanne: Gwazela Pansi, Hawaya, Mharule, Mnamira, Mbotoho, Mkuzo, Fusi na Bemisa. Wafuasi wake Zulu wakasema kuna mkono wa Mputa Maseko katika kifo cha Zulu Gama, hivyo wakaapa kulipiza kisasi. Baada ya Zulu Gama kufariki, wafuasi wake wakahamia Mngongoma kwa Mputa Maseko. Walipofika kule, Mputa Maseko alianza kuwaua viongozi wa vita kutoka kwa Zulu Gama. Wakati huo Nduna Songea Mbano ametulia. Wazee wakaona hii ni hatari, wakamtorosha Gwazela Pansi, mrithi wa Zulu Gama, hadi Malawi ili asije akauliwa na Mputa Maseko. Walimtorosha mwaka 1860. Haki ya ufalme ikaenda kwa mdogo wake Hawaya. Hawaya akaingia madarakani na ajenda ya kumuua Mputa Maseko na kweli alifanikiwa. Halafu alitumia akili kubwa sana kumuua Mputa Maseko. Hapo ndio nikaamini vijana wa Zulu Gama kweli walibobea katika vita. Ilikuwa hivi. Siku moja Mputa Maseko alipanga kuwavamia Wamanda ili kuwaibia ng'ombe kama kawaida yake. Wamanda waliishi bonde la mto Ruaha. Makamanda wa Zulu Gama walijenga kambi ya mtego wakiamini baada ya mapigano lazima Chifu Maseko atapita kupumzika hapo kisha wamuue. Kambi hiyo ikakamilika. Mputa Maseko na jeshi lake wakaelekea Ruhuhu kupigana kuiba. Huko walitandikwa vibaya na Wamanda. Chifu Mputa Maseko akiwa amechoka nyang'a nyang'a, vijana wake wamekimbia na wengine wameliwa vichwa, akajikongoja hadi kwenye ile kambi ya mtego.
Kufika pale vijana wakamwambia mzee, inabidi upumzike hapa. Chifu akapumzika. Usiku akamnyonga, walimuua kwa kumziba pua na mdomo na kumkaba shingoni, akafa bila kuacha alama. Wakawaua na walinzi wake, kisha wauaji wakatangaza kwamba chifu amefariki kwa vumbi. Asubuhi wakabeba mwili hadi Hanga, wakaungana na Wangoni wengine kuomboleza ili wasijulikane kama wao ndio wamefanya hivyo. Walimuua Mputa Maseko mwaka 1863. Nduna Malundu kutoka kwa Mputa Maseko alipoona mambo yameharibika, alichukua watu wake na kukimbilia milima ya Matogoro, wengine wakaenda zao Malawi, wengine walienda kuishi mlima wa Mbunga. Baadaye walitoka katika mlima Mbunga na kuelekea Ulanga Kilombero. Hawa jamaa walikataa kabisa kuitwa Wangoni, walijiita Wambunga. Hiyo iliwasaidia kuwa salama, maana wenyeji waliisha wachoka Wangoni. Kwa sasa Wangoni hao wanapatikana zaidi Ifakara, Kiberege, Kisawasawa, Mang'ula, Mbingu, Mngeta, Kisaki, Kisarawe na Dar es Salaam. Lakini pia wale waliobaki Songea wanapatikana na Mabengo, Maposeni, Mgazini, Mbamba Bay na Mbinga. Wangoni wa Zulu Gama waliendelea na maisha yao ya kibabe. Mwaka 1874 kiongozi wao Hawaya alifariki dunia. Mdogo wake Mharule akashika usukani. Mharule aliwakalia kiti akawaandikia wosia wa koo ya Wangoni kwamba ufalme urudi kwa mtoto wa kwanza wa Zulu Gama, yaani Gwazela Pansi, maana ndiyo alistahili. Mwaka 1889 Mhalure aliaga dunia, mdogo wake Mlamila, mtoto mwingine wa Zulu Gama, akakaimu kiti cha uchifu. Wakasubiri Mputa Gwazela Pansi Gama, mjukuu wa Zulu Gama, aje kutoka Malawi, maana baba yake Gwazela Pansi alishafariki kitambo. Mwaka 1898 Mputa Gwazela Pansi Gama aliingia Songea kutoka Malawi kuongoza ufalme wa Njeru. Kumbuka, baada ya kumuua Mputa Maseko, Wangoni waliokuja na Zulu Gama waligawanyika katika falme mbili, ufalme wa Mshope na ufalme wa Njeru. Ufalme wa Mshope uliongozwa na Inkosi Chabruma Chipeta Tewete kuanzia mwaka 1882 hadi 1907. Huyu alitawala kuanzia eneo la wilaya ya Namtumbo, Madaba, Njombe, Utete, Mahenge hadi Kilwa Lindi. Walitamani wajitanue hadi Uhehe, lakini mpango wao ulipata changamoto. Kila walipofika sehemu iliyoitwa Makambako, walikabiliwa na vita kubwa kutokana na majeshi ya Mkwawa. Hata ile dawa ya majimaji ilifika kwa Chifu Chibruma. Dawa ilipokelewa na nduna mwanamke aliyeitwa Mkomanile. Mama aliishi pale Kitanda, alipokea dawa hiyo kutoka kwa Omar Kinjala na kuipeleka kwa Nkosi Chabruma. Nkosi akatoa baraka, dawa igawiwe kwa watu ili waanze kazi ya kupambana na maadui wenye bunduki. Nduna Mkomanile akafungua vituo vya kunywea dawa Gumbilo ya Kale, Kitanda, Seka Maganga na Mabengo, Chandamali na Lundusi. Wangoni wakaitesti dawa ile kwa kuchoma kanisa na kuua wazungu. Baada ya kusikia Wangoni wamefanikiwa, Wamatumbi nao wakatesti nguvu ya dawa kwa kung'oa pamba na kuua walinzi wa mashamba ya Wajerumani. Mzuka ukapanda kuanzia Kilwa Kivinje, wa Makonde, Wangoni, Wangido, Wamwera, Wabena, Wamatumbi, Wapogoro, Wambunga, Wazaramo na makabila mengine yaliyokataa manyanyaso ya wazungu wakaingia kupambana na Mjerumani. Vita hiyo ikaitwa vita ya Majimaji. Wazalendo tukamtunuku Profesa Mzee Kinjekitile kwa kuamsha hamasa za vijana kukataa unyonyaji. Kwa kweli Kinjekitile alikuwa genius. Hata Chifu Digalu Kibasila wa Mzizima alikuwa kiongozi aliyejielewa sana. Alikataa kuamrisha watu wake kulima pamba baada ya kusikia dawa ina nguvu, yeye wakamkamata na kumnyonga. Ukarimu wake kwa wazungu ulimponza. Nakumbuka wakati vita imepamba moto, alimkaribisha Mjerumani katika himaya yake pale Kisangire akitokea Utete Rufiji. Mjerumani akamgeuka hadi kumuua. Alikamatwa na kupelekwa Dar es Salaam eneo la Kamata ili anyongwe. Jina hilo la Kamata limetokana na kukamatwa kwa Chifu Kibasila na kunyongwa. Kifo cha huyo bwana ndiyo kilipelekea Wazaramo kuwa wapole sana. Leo kuna vijana ukiwauliza Kibasila alikuwa nani, watakwambia alikuwa secondary school. Ajabu kweli. Hata wanaofanya kazi Muhimbili waulize kwa nini wodi ikaitwa Kibasila uone maajabu. Ufalme wa pili uliitwa Njeru. Ufalme huu ulikamata kuanzia Kigonsera, Maposeni, Tunduru, Lindi, Mikindani, Ulanga, Umatengo, Nyasa, Upangwa na Usokile. Makao makuu ya ufalme huo, yaani alipoishi Nkosi, yalikuwa Maposeni. Nkosi Mputa bini Gwazela Pansi Gama wakati anafika alikimbilia Mpitimbi na baadaye alihamia Maposeni. Maposeni ndiyo mahali Wangoni wa ufalme huo waliongea na Mungu. Maana ya Maposeni ni mahali anapoishi mfalme kwa wakati huo. Wasaidizi wa Mputa Gama waliitwa Manduna na hawa ni pamoja na Nduna Songea Mbano baba Mgendela Mawaso Gama, Kohongo Magagura, Mputa Mkuzo Gama, Magodi Mbamba Mbano, Mtekateka Muyamuya Tawete, Furatela Fusi Gama, Maji ya Kuhanga Komba, Zima ni Moto Gama, Mpambalioto Msalawani Soko na Mtepa Hawaya Gama. Nduna Songea ndiye alikuwa jemedari mkuu wa vita na mtendaji mkuu kuanzia mwaka 1880 hadi 1906. Kumbuka huyu bwana amekuwa mganga wa Zwangendaba, baadaye Zulu Gama na mwisho Mputa Gama. Walimteka kutoka Zimbabwe. Songea Mbano makao yake yalikuwa Msamala na ofisi yake ilikuwa Chandamali. Mzee huyo alitumia mlima ule kama rada, maana ukiwa juu ya mlima Chandamali unaona mji wote wa Songea. Kuna mapango aliyoyatumia kujificha na kufanya mikutano na makamanda wake, lakini pia alitumia mlima huo kuomba dua na kufanya shughuli za uganga. Waliomba dua chini ya mti ulioitwa muhoro. Huu ni aina ya mti wenye connection kubwa na Mungu. Sio kila mti unafaa kwa maombi, utafute uupande nyumbani kwako. Wangoni waliishi kwa kuvamia mali za watu na kuchukua mateka na mali za watu ili kuimarisha dola yao. Tabia hiyo iliwauzi sana Wajerumani. Julai 12 mwaka 1897, Wajerumani wakaamua kumtumia Luteni Engelhard kwenda kufungua utawala wao katika nchi ya Wangoni ili kuwadhibiti Wangoni. Wakamwambia mzungu, huna akili, unakujaje kutawala nchi ya watu pasipo ridhaa yao? Mjerumani akasema atakaye kaidi ni kitanzi au jela. Kuwaonesha hatani, akakamata Wangoni watano na kuwatandika risasi hadi kufa kama mfano. Aliwatandika Julai 13 mwaka 1897 karibu na mlima Chandamali. Lengo ilikuwa ni kuwatisha wanaume. Wanaume hawakurudi nyuma, ilikuwa ndiyo kama kati ya petroli kwenye moto. Wajerumani walijua ni rahisi kuwatawala Wangoni kama walivyofanya maeneo mengine ya Tanganyika. Acha vijana wa siku hizi wakitishwa kidogo machozi debe, alafu unalia na wakati umesoma hadi chuo kikuu, vyetu vizuri unavyo, si uchome tu sasa. Tangu Mjerumani ajichanganye kuwapiga biti Wangoni kwa risasi za moto, hakuwahi kulala usingizi. Nchi ya Ungoni iligeuka uwanja wa damu. Walizichapa kuanzia mwaka 1897 hadi 1906, miaka 9, mtu mwenye mkuki anapigana na mtu mwenye gobore. Hapo ndio ujue uzao wa Shaka Zulu haukuwa wa kawaida. Nkosi Mputa Gama aliingia Songea moto unawaka, akazimika nao mwaka 1906. Ni wakati wa utawala wake ndio aliamrisha vijana wake wakatesti dawa ya Kinjekitile kwa kuchoma kanisa na kumuua Padri Franciscus Liutena. Ni yule padri aliyechoma kibanda walichotumia Wangoni kuongea na Mungu. Wangoni walikaa na hasira hiyo miaka miwili, dawa ilipofika tu wakaanza naye. Wajerumani walivyoona hali inazidi kuwa tete, walileta kikosi maalumu chenye mizinga ya mabomu na kupambana na shujaa mwenye mikuki. Wakafanikiwa kuwakamata viongozi na mashujaa 66 wa Kingoni wakawafunga jela. Hata hivyo, Nduna Songea Mbano na Chifu Chabruma walishindwa kuwakamata. Chabruma alipigana nao hadi siku ya mwisho. Nduna Fusi yeye aliamua kujiua kuliko kushikwa na mzungu. Utawala wake ukashikwa na watoto wake Zima ni Moto na Furatela ambao walikuja kunyongwa na Wajerumani. Yaani baba alijinyonga, watoto wakanyongwa. Mkosi kweli. Nduna Songea Mbano aliposikia jamaa zake wamekamatwa, alitoka pangoni hadi kwa Wajerumani na kuwataka wawaachie mziki uendelee. Wajerumani wakamkamata na yeye wakamtupa jela. Walimfunga kwenye chumba cha peke yake. Lengo lilikuwa ni kumnunua ashirikiane nao, maana mziki wake waliukubali. Songea akagoma. Walimbembeleza kweli, lakini wapi. Februari 27 mwaka 1906 wakawanyonga wenzake 66 na kuwazika kwenye kaburi moja, wakizani atabadilisha msimamo. Halafu wazungu bana, muda mfupi kabla ya kuwanyonga, Francis Johannes alikwenda kuwabatiza wafungwa 49 akiwepo Nkosi Mputa Gama. Walikubali kubatizwa. Nduna Mpambalioto Soko alikataa kubatizwa, alisema haina maana yoyote kubatizwa halafu unanyongwa. Wengine waliomba kuvuta sigara na kubema ugoro kabla ya kunyongwa, wakaruhusiwa. Wananchi wote walikusanywa kuja kushuhudia tukio la kunyongwa kwa ndugu zao. Wanyongwaji walipopewa fursa ya kuagana na ndugu zao walisema, tutaonana ng'ambo. Sasa ng'ambo sijui ni wapi huko. Wanaume 66 na mwanamke mmoja wakadhulumiwa uhai wao, wakanyongwa hadi kufa, huku watoto wao wakiwatazama, wake zao wakiwatazama, wajukuu zao wakiwatazama, rafiki zao wakiwatazama, wazazi wao wakitazama, na mbingu zikashuhudia. Wana wa Mungu wakauawa kikatili na kuzikwa kwenye kaburi moja kama mbwa. Hakika ilikuwa siku ya huzuni, siku njema aliyoifanya Bwana ikaitwa siku mbaya. Siku tatu baadaye Wangoni waliitwa tena kushuhudia Nduna Songea Mbano akinyongwa. Nduna kagoma kufa kwa kifo cha aibu Kila walipomfunga kitanzi Wamnyonge, kitanzi kilikatika chenyewe. Unaambiwa kilikatika mara tatu. Akawaambia nipigeni risasi, wakampiga risasi, baba wa watu wakaanguka jumla. Songea akazikwa pembeni ya mti ambao kwa jina la Kingoni uliitwa Chikunguti. Mti huo upo hadi leo, unalinda kaburi la Nduna Songea. Una umri wa zaidi ya miaka 120, maana ulikuwepo tangu Songea hajazikwa. Umegoma kufa wala kurefuka kwenda juu, uko pale umeinamia kaburi la Nduna Songea. Nduna alikuwa na uwezo wa kukataa kufa, sema hakuona maana ya kuendelea kuishi huku wenzake wamenyongwa. Aliwaambia wazungu, mnataka niwe kiongozi, nitamuongoza nani? Nitafanya kazi na nani? Kitengo kile cha unyongaji kiliwaumiza sana Wangoni kisaikolojia. Walishuhudia ukatili wa mzungu live bila chenga. Wengi walihama Songea jumla. Tangu siku hiyo Wangoni wamenyongwa, Songea ilikaa kimya. Hadi leo Songea iko kimya, mji hauna vurugu wala upinzani. Songea kila kitu ni ndio. Tangu kuanzishwa kwa vyama vingi vya siasa, Songea haijawahi pata mbunge wa upinzani. Watu wake ni wapole hadi leo. Wangoni hawapendi kujionyesha hadharani. Nikikwambia hata Profesa Mrisho Mpoto na Sugu ni Wangoni huwezi amini. Hata Kapteni Komba alikuwa Mngoni lakini hakujionyesha. Ndiyo maana Mngoni akishika ofisi havuti Wangoni wenzake kama wafanyavyo Matengo, Wachaga, Wasukuma na Wahaya. Msukuma akishika ofisi hadi panya wataongea Kisukuma. Vita ilipokwisha, Wajerumani walipiga marufuku tawala za kichifu wakiogopa sekeseke lingine kuamka. Tarehe 19 Septemba 1919 walivyoingia Waingereza walirudisha tawala za kichifu ili kutekeleza divide and rule. Hata hivyo, walizuia familia ya Gwaze la Pansi kukamata uchifu na badala yake wakamteua Usangira mtoto wa Mharure kuwa nkosi wa Wangoni. Alichaguliwa tarehe 2 Januari 1926 hadi mwaka 1941 alipokufa Usangila. Waingereza walimteua mdogo wake Korofindo kuwa sultani. Korofindo alipofariki mwaka 1949, Savia Zulu kijana wa Usangila alipewa usultani. Ni katika kipindi cha utawala wa Savia Tanganyika ilijipatia uhuru wake. Tarehe 30 Mei 1999 Savia Zulu alifariki akiwa chifu, akisema mila na desturi tu, si utawala wa kiserikali. Mwaka 2001 nafasi yake ilichukuliwa na Emmanuel Zulu Gama. Mtoto wake Emmanuel amekuja kutawazwa upya kuwa chifu wa Wangoni na Inkosi ya Makosi Mbelwa wa tano na kumvalisha vazi rasmi la kifalme lenye ngozi ya simba na chui tarehe 10 Novemba 2018. Leo Songea kuna makumbusho ya Majimaji, lakini kuna watu wanaoishi Songea na wala hawajui yako wapi. Tatizo utalii si utamaduni wa mtu mweusi. Halafu makumbusho yenyewe yalianzishwa tangu mwaka 1980 na Lawrence Gama. Gama naye ni kutoka ukoo wa kichifu. Alianzisha wakati ni mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Huyu alikuwa mtoto wa nne wa Nduna Mtazama. Halafu Gama alikuwa shemeji yake Nyerere, lakini aliyegundua maeneo hayo ya makumbusho ni RC wa kwanza wa Ruvuma Martin Haule. Aliyagundua mwaka 1962 yakiwa ni nyasi tupu. Jirani na majengo yaliyojaa nyasi kulikuwa na makaburi mengine 65 ya askari wa Kijerumani waliopigwa na Wangoni hadi kufa. Yalitunzwa na kulindwa vizuri tu. Baada ya Tanzania kupata uhuru, ndugu zao walikuja kuyafukua na kwenda kuwazika upya huko kwao. Ukifika pale utajionea makaburi waliozikwa watu 66. Pembeni utaona kaburi la Nduna Songea na mti unaomlinda umeinamia kaburi. Lakini pia ukifika pale utaona popo wengi sana, nasikia wanakuja kumtembelea Nduna, mmoja aliyetumia popo katika shughuli zake. Hata baragumu alilotumia kuwasiliana mashujaa hao bado lipo, utaliona. Pia chungu kikubwa alichotumia mke wa Chifu Mputa Gama kipo, kilifukiwa mwaka 1905 na kimekuja kugunduliwa mwaka 1978 katika eneo la Mputa baada ya mkulima mmoja kukigonga chungu hicho akiwa analima shambani kwake, halafu hakikupasuka. Ndani yake kulikuwa na karanga nyingi. Nenda kajionee uzalendo na akili ya kujitambua vilipoanzia. Nenda kaone wanaume waliokataa kutozwa kodi ya matiti, ambapo mtu alipaswa kulipa kutokana na kuwa na matiti. Nenda kapate habari za wanaume waliosema kodi ya kichwa basi. Yaani enzi za ukoloni maisha yalikuwa salama kaburini tu. Nenda kapate habari za aliyechochea vita vya Majimaji. Nenda Majimaji kajifunze tamaduni za Wangoni ushangae. Yaani mpaka mfalme akifa alizikwa na vijana wawili wenye umri wa miaka 20. Vijana walitangulia na kukaa kaburini kupokea maiti ya chifu, kisha kaburi linafukiwa wakiwa wamemshika. Vijana walikosa amani na wengine waliposikia chifu anaumwa walihama vijiji. Siri ya Wangoni kuitwa majina ya wanyama ilikuwa ni moja ya mbinu za kivita kuwakwepa maadui. Usipoitumia walijua na wewe ni mamluki, hivyo walikuwa. Karibu. Naam, hiyo ilikuwa ni historia ya Nduna Songea Mwamba wa Songea imesimuliwa kwako na mimi Barakamwala na kuandikwa na Denis Mpagaze. Asante.